Yaani kiwango cha imani ndio kiwango cha kutumika mbele za Mungu. Kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kumtumikia Mungu. Kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kuenda mbele za Mungu. Kiwango chako cha imani ndio kiwango hata cha kutoa sadaka.
Ndio.
Bwana apewe sifa sana. Yaani kiwango chako cha imani ndio kiwango hata cha kutoa sadaka. Ukikuta una 10,000 unaitafuta ile chenji ya mwisho, ni kiwango chako cha imani kipo pale. Bwana apewe sifa sana. Lakini ukiwa na kiwango kikubwa lazima utafanya kwa viwango vikubwa. Ukiwa na imani ndogo utafanya kwa imani ndogo. Ndio maana nasema kwamba kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kutumika mbele za Mungu. Kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kuingia ibadani. Kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kuhudhuria ibada. Kuna mwingine anajua Mungu yuko Jumapili tu basi na kanisani yupo. Bwana apewe sifa sana. Ni kiwango chake. Lakini Mungu akaongeze imani yako leo. Mungu akaongeze imani yako leo. Sema amina, Mungu aongeze imani yako leo. Sema amina, Mungu aongeze imani yako leo. Sema amina, Mungu aongeze imani yako leo. Shangilia mbele za Yesu tena. Piga makofi tena. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Yaani kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kutumika. Kiwango chako cha imani ndio kiwango cha kumtumikia Mungu ukiwa na imani. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukiwa na imani hata chembe ya mwaratani. Nani anaifahamu mihadarati? Kuna mtu anafahamu hapa? Ukienda mkoa wa Pwani kule ipo mingi sana. Ni kapunchi fulani kadogo. Bwana apewe sifa sana. Ukienda kule ndio utaiona. Bwana asifiwe sana. Ni kidogo sana. Biblia inasema ukiwa na imani kama iko kitu unaweza ukaamuru majaribu, ukaamuru matatizo, ukaamuru changamoto, ukaamuru shida, zote zikapita, zote zikaondoka kwa sababu ya imani uliyokuwa nayo. Wewe ongeza tu imani. Simama juu.